Tunao jumla ya wanafunzi 1044 kwa maana ya wanafunzi wa kiume 519, wanafunzi wa kike 527, 525. Tunao wanafunzi wenye mahitaji maalum wapatao 238. Uhitaji maalum huu umegawanyika katika makundi makubwa matatu. Tunao wanafunzi viziwi, ndio wanafunzi tunaowaona mbele yetu wakiwa na sare za brown, wanajitambulisha hivyo katika mazingira ya shule ili kuweza kuwahudumia kwa karibu. Lakini tunao wanafunzi wenye ulemavu wa ngozi, tunao wanafunzi pia wasioona. Shule ya msingi Buhangija tuko jumla ya walimu 18. Walimu 9 ni walimu wenye mahitaji maalum, walimu wa kawaida ni walimu 9.
Shukrani za kipekee ziende kwa kampuni ya Jambo Group of Company ambayo iko hapa Shinyanga, na wao pia baada ya kuleta wazo hili wakasema na sisi tunataka tuchangie kitu katika sadaka ambayo inakuja kwa watoto wao. Kwa hiyo tunashukuru sana Jambo, wamekuwa ni sehemu ya mchango huu wa siku ya leo. Kama alivyosema Haji, Klabu ya Young Africans imekuwa na utaratibu wa kuifikia jamii ambayo muda wote jamii hiyo imekuwa ikisupport klabu yetu. Kwa hivyo na sisi lazima turudishe kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa kupitia kampuni ya GSM Foundation imekuwa ikisupport sasa gharama hizo za kurudisha kwenye jamii yetu. Na leo hii tunaenda kukabidhi zawadi ambazo Yanga pamoja na GSM Foundation, lakini kwa kipekee kabisa Jambo Group ambayo pia imechangia, tunakwenda kukabidhi zawadi hizi.
Yanga inao utaratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wa kutembelea maeneo mbalimbali ambayo tunadhani na tunaamini kwamba anahitaji support yetu ya hali na mali. Tunafanya hivi kila maeneo tuliyosafiri na hata Dar es Salaam, kwenye mikoa yote, aidha kwenye vituo kama hivi ama nyumba za wazee au za watoto mayatima, wakati mwingine au mara nyingi pia tunakwenda mahospitali na vituo vya dini, tunafanya ile returns. Najua sisi tulikuwa na kauli mbiu yetu msimu huu wakati tunaanza, tunasema return of the champions. Kwa hiyo tunafanya return of the society ili kuiweka, na alhamdulillah naamini kwa Mwenyezi Mungu itakuwa imetulipa, lakini na duniani imetulipa. Sisi ndio mabingwa wa nchi mara 28. Tunatoa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia kwa ajili ya jamii ile tunayoikuta pale. Tunaamini huwa hakiwezi kumaliza matatizo yote, lakini tunadhani itapunguza makali ya jumuiya tulioikuta walau kwa siku mbili tatu, ili na sisi wote kwa pamoja tufaidike kupitia Mwenyezi Mungu aturehemu, lakini na azidi kuturuzuku na kutusaidia katika mambo yetu. Kwa hiyo tutatoa zawadi hapa kwa watoto na naamini watoto watafurahia sana zawadi kutoka GSM Foundation through Young Africans. Makofi kwa GSM. Level yangu nilofikia kwa sababu ya kazi yangu ya mpira, kwa siku natukanwa mara milioni 100. Kwa hiyo nishakuwa sugu. Sasa hawa wadogo wakati mwingine unawafikiria ataweza kuhimili hiyo. Kwa hiyo hii inaweza kaimili kama sisi jamii yetu sasa tukaanza kuondoa hizo mila na tamaduni za.
Naomba niwapongeze sana uongozi wa Yanga pamoja na nyinyi uongozi wa GSM. Nyinyi hasa ni wana wa nchi, ni wana wa nchi. Kwa hiyo ni wananchi, kwa sababu baada ya kufanya michezo na kuja the champions, au sio? Maanake Haji Manara akasema the champions. Mmeonyesha jambo la busara, jambo la kuwasaidia watoto wetu. Kwa hiyo kile kidogo ambacho mmetoa tunaomba tuwashukuru sana, na tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kujaza pale palipopungua. Na ukitoa sadaka na ukamwomba Mwenyezi Mungu, sina shaka anaenda kukusikiliza yale ambayo umemuomba.
Kwa hiyo na sisi tutaendelea kuwaomba Wanashinyanga waombeni, lakini watoto wakifurahi basi dua zimeshafika. Lakini naomba niwaambie, karibuni Shinyanga leo, karibuni Shinyanga kesho, karibuni Shinyanga tena na tena na tena. Tumefurahi na tunawapenda. Kwa hiyo kama tunawapenda na nyinyi mtupende, mje tena, sawa?